Kwa wagombea wa nafasi mbalimbali kutokana na matatizo yao mengi kukosa suluhu ya kudumu.
Licha ya kuwepo kwa ahadi za wagombea katika kampeni wazifanyazo ili waweze kupata ridhaa kwa wananchi kuwachagua, bado changamoto kubwa imekuwa ni pale utekelezaji wao unapokuwa mgumu pindi waingiapo madarakani. Maeneo mengi yamekuwa na vikwazo kwa baadhi ya wagombea wanaporudi tena kuomba ridhaa ya kuchaguliwa, alhali wameshindwa kutekeleza ahadi walizozitoa kipindi kilichopita. Mkoa wa Lindi ni miongoni mwa mikoa mitatu ya kusini mwa Tanzania ambayo pia kampeni za wagombea nafasi ya ubunge, urais na madiwani zikiwa zinaendelea. Kufuatia kampeni hizo, wananchi wamekuwa na maoni tofauti kwa wagombea wanaowania nafasi za uongozi, huku wakijikuta bado changamoto nyingi, hasa zile zinazowalenga jamii, bado zimekuwa vigumu kutekelezeka kama wanavyoelezea.
Lindi ilikuwa Parisi, watu wanakimbilia hapa kila kitu. Palikuwa uwanja wa ndege, palikuwepo magari yanatoka huko kuja kutengenezwa hapa, magari Bidford, palikuwa na lami, palikuwa na taa hapa ndani ya mkoa wetu. Mkoa wetu haukuwa maskini kama hivi. Kwanza kuna ufuta, kuna korosho, hivyo vyote vilikuwa vya hapa. Alafu pili, jambo kubwa sana kwetu hapa, pana viongozi waliotoka toka ukoloni wapo.
Sasa yaani miaka hii, mwaka huu tumesema tu wanawake wa Lindi tumechoka kusema kweli. Ukienda hospitali hamna dawa. Ukienda hospitali kila kitu kanunua duka la madawa. Ukienda pale cheti 5,000, lakini utaenda kupimwa vipimo utaambiwa 30,000, 35,000. Ukienda dirisha dawa unaambiwa nenda kanunue dawa. Ukanunue dawa duka la madawa. Sasa hela umeacha pale duka la madawa unaenda kununua na hela gani?
Kauli kwa vitu kuomba nafasi, si kila mtu anatoa kauli zake, ila wewe ndio unaopewa taarifa hizo, unatakiwa ujue unafanya nini, unawasikilizaje, na wewe nani unakubali katika kampeni zako.
Katika hali hiyo, Azam News ilikumbana hana kwa hana na wagombea wa ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Wananchi CUF, ambao hapa wamekuwa wakielezea umuhimu wa ahadi za wagombea pamoja na kukiri kuwa mikoa ya kusini imekuwa nyuma kimaendeleo, hasa upatikanaji wa elimu kwa wananchi. Hata hivyo, wagombea hao wamekuwa wakitafsiri tofauti ahadi nyingi zitolewazo na baadhi ya wagombea, kitendo walichosema si lazima kuwepo kwa ahadi hizo ambazo bado zimekuwa kero kwa baadhi ya wananchi.
Kwao. Sasa unapokwenda kutoa ahadi nyingi kuwapa wananchi, unategemea nini? Labda lengo ni uingie madarakani. Ukishaingia madarakani utafanya usanii namna gani wewe unaweza ukaendesha serikali yako, lakini ahadi nyingi ambazo zinatolewa lazima ziende sambamba.
Kwa sababu ninaamini kwamba unapoweka ahadi zilizo nyingi isipotekelezeka, ndipo tunapowafanya wananchi wakose imani na wanasiasa, wakose imani na serikali yao, wakose imani na mambo yote yanayowazunguka na kujikuta sasa wanatengeneza hasira zisizo na kikomo.
Licha ya kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa maeneo mengi hapa nchini, bado mji wa Lindi umekuwa ukikabiliwa na tatizo hilo ambalo mpaka sasa wananchi wake wamekuwa wakitumia maji ya visima na mabomba ya kuvuta ambayo maji yake yamekuwa ni ya chumvi. Kutoka Lindi,